Katika historia ya mpira wa Tanzania kuna baadhi ya watu ambao hawawezi kusahaulika, miaka nenda miaka rudi, na sio kama wameshaondoka katika tasnia, hapana, ila bado wapo. Basi na sisi hatuna budi kuwafata na kujifunza kimoja viwili vitatu kutokana na watu kama hawa. Watu hawa ni kama huyu hapa alokuwa mbele yangu, wanamuita Uncle Mrisho Khalfan Ngassa. Leo nimefika mpaka nyumbani kwake, na sio nyumbani kwake tu, mpaka katika kituo chake. Nisiwe mwongeaji sana, basi nianze kwa mwenyewe. Uncle, mambo vipi?
Sawa vipi?
Poa za siku?
Fresh kabisa, karibu.
Sawa, nimefurahi kuonana na wewe.
Mimi pia.
Hapa tumekuja, lakini nimeona kuna kama wachezaji nini, kuna kituo hiki ni kituo chako?
Ya, hichi ni kituo cha Enjoy Soccer Foundation ambacho kinapatikana hapa Basihaya, karibu kabisa na Tegeta, wilaya ya Bunju.
Ndio. Hawa vijana huwa unawapatia wapi au ni kwamba wenyewe?
Vijana kwa hapa hapa katika hichi kitongoji cha Simba wapo, na baadhi wengine wanatoka mikoani. Kuna wengine wanatoka Tegeta, wengine wanatoka wapi, umeona? Kwa hiyo ni watu mchanganyiko.
Sawa. Turudi nyuma kidogo katika historia. Historia yako wewe kama mchezaji nguli, na sio nguli tu, ni mchezaji ambaye mpaka kwa sasa hivi tunaweza tukasema rekodi yako bado haijafikiwa. Wewe ulianzia wapi mpira?
Mpira mimi nimeanza, kuna timu yetu moja Mwanza inaitwa Channel. Channel Africa ilikuwa kama hii timu yangu jinsi ilivyo hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni vijana wakina Andy Joseph, Mwenye Kazi Moto, umeona, wengi wengi wote wale wakirumba kina Jete Gete. Tulianza pale tukiwa wadogo na mwishowe tukapata timu, tukawa tupo ligi kuu, wengine kila mtu akaenda timu yake, pindi ambapo Mungu mwenyewe kamjalia kwenda kufika hicho timu na kabidi aende kila mtu kwa.
Timu yako ya kwanza kwa ligi kuu ilikuwa ni timu gani labda kwa kipindi hiko?
Timu yangu ya kwanza ilikuwa Kagera Sugar.
Baada ya Kagera ndo kaenda Yanga.
Ya, Kagera nilicheza msimu mmoja tu, kipindi hicho nikiwa mdogo, na wakaniona Yanga, ilikuwa mashindano ya Tusker tu kuja mashindano. Kwa Yanga kama ameniona kama amenisajili.
Wewe ni mchezaji ambaye una experience kubwa. Labda kwa kipindi hicho na kipindi hiki unadhani mpira umekuwa bora sana kwa kipindi gani?
Kila kipindi kina kipindi chake, sababu sio kusema zamani kwa mpira kwamba mbovu au sasa hivi mbovu au zamani kwa mzuri.
Utofauti nataka.
Nadhani tofauti ya sasa hivi kulikuwa kuna ushindani sana, sababu kama hivi Azam walivyoweka pesa zao katika timu, kwa hiyo unakuta hata ile mishahara ambayo ilikuwa hamna, sasa hivi kila timu unakuta mchezaji adai. Kwa hiyo mashindano yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo kila timu inakuwa imejiandaa, tofauti na zamani labda timu hii inalia mshahara hivi na hivi, lakini sasa hivi kitu hicho sijakisikia katika ligi iliyoisha.
Umecheza Yanga, umecheza Simba, umecheza Azam. Ni timu gani kwa enzi zako labda ilikuwa ndio yani the most, yani unaipenda zaidi kwa kipindi hiko?
Kwa sababu mpira ni mchezo kwamba wa kuonekana na mpira ni kazi. Kwa hiyo kila sehemu nilipoenda nilifanya mpira kama kazi na nilitenda kazi yangu ipasavyo. Kwa hiyo nadhani kila timu niliweza kwenda kucheza walikuwa pamoja na mimi, walinipa support na kuweza kufanikisha ile lengo alilonitia pale.
Sawa, Mrisho, nahitaji kikosi bora cha wachezaji kwa kipindi hicho, labda ulivyokuwa tuseme Yanga. Kikosi chako bora cha wachezaji kwa kipindi hiko Yanga ile.
Sema mtihani. Sababu Yanga nimecheza kipindi tofauti tofauti. Sasa sijajua hichi nilicho mmeweza malizia au
Mimi naitaka ile Yanga ya Kamusoko, Yanga ya Msuva, kikosi kile ambayo mlienda hadi CAF kama unakumbuka.
ya kile cha CAF, alikuwepo kipa alikuwa yule mzungu yule, alikuwa amekuja na Kondik, yule alikuwa anadaka. Kuna namba 2 alikuwa Mbuna, Tatu Mtiro, kitu kama hicho. Nne alikuwa nani? Hamisi Yusufu. Hamisi Yusufu na Ndovu. Saba alikuwa Saidi Maulidi. Nane alikuwa Waziri Maazi. Sita saa ingine alikuwa anacheza Credo Mwaipopo.
Ndio Pastori.
Tisa alikuwa anacheza Bura Mazani. 11 mimi. Na 10 alikuwa anacheza Chilapondwa.
Ndio kikosi chako cha bora au ni kwamba umewasahau ni muda mrefu?
Nimepanga tu ile ambao walikuwepo kile kipindi cha kina Waziri Maazi.